Lydia Tokesi mwenye umri wa miaka 29 aliyekuwa akitafutwa kwa kipindi cha wiki moja amepatikana ameuawa. Mwili unaoaminika kuwa wa msichana huyo ulitambuliwa umetupwa kwenye msitu wa Gataka huko Ongata Rongai, kaunti ya Kajiado. Mwili huo ulikuwa umechinjwa huku baadhi ya sehemu zikiwa hazipo.
The state of the body was so bad. It was in a thicket. It was so bad. You couldn't really identify, missing some parts of the body.
Familia ya Lydia ilijulishwa na kuutambua mwili huo kama wa mwana wao. Japo familia hiyo inataka uchunguzi wa DNA kufanyika ili kuwa na uhakika.
We're waiting for the processes, the DNA process. After that, we'll get to know if that body is for Lydia. The person who was with Lydia on Saturday, by the name Joseph Orwa, wherever he is, we plead, come out.
Mshukiwa wa mauaji na ambaye ni rafiki wa kiume wa Lydia ametambulika kama Joseph Orwa anasakwa. Mvulana huyo walisoma na Lydia chuo kimoja na wamechumbiana kwa miaka 8. Inaarifiwa kuwa mshukiwa huyo alimwalika Lydia nyumbani kwake huko Ongata Rongai. Majirani wanasema wawili hao walionekana kwenye chumba hiki Jumamosi tarehe 4 na hawajaonekana tena tangu siku hiyo. Aidha, polisi wamekagua chumba hicho na kupata ushahidi utakaotumika kwenye uchunguzi. Miongoni mwa vitu vilivyopatikana ni barua za mapenzi, viatu na nguo za Lydia. Polisi sasa watawahoji watu fulani wenye taarifa kuhusu mauaji hayo na kukagua picha za CCTV.
We are waiting for the DCI to come out to expedite the process, to let us know what really happened.
Lydia anadaiwa kuchukua mkopo kwenye benki na kumnunulia mvulana huyo gari alilokuwa akitumia kufanyia biashara ya teksi. Baada ya mauaji, mshukiwa anadaiwa kutumia gari hilo kuutupa mwili na kisha kuliegesha maeneo yaliyo karibu na nyumbani kwa kina Lydia huko Dagoretti ambako kutoweka kwa Lydia kulikuwa kunachunguzwa. Mwili wa Lydia Tokesi ulitambuliwa katika msitu ulioko katika eneo la Gataka, kaunti ya Kajiado. Maafisa wa polisi sasa wanakusanya ushahidi maalum utakaowasaidia kumtia mbaroni muhusika au wahusika wa mauaji ya msichana huyo. Franklin Wallah, Runinga ya Citizen.